Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hii chopa mara nyingi wanaitumia manaibu wa rais, na kama sikosei, Rigathi ashai kuitumia na sasa hivi anaitumia Kithure Kindiki. Sasa kwenye hii video kuna sehemu kama ina struggle sana kupanda juu, nitakupa nafasi uione full kabisa hii video, but kuna sehemu rubani amejaribu sana kuipaisha ikawa inashindikana, na hapo kwenye background kuna mtu anasema na ime struggle sana, kwa sababu tunaweza tukawa ndio hatuelewi namna ambavyo marubani wana operate hizi choppers, lakini kupanda tena kurudi chini tena kutoka na nini na vitu kama hivyo, sidhani kama ni kitu cha kawaida. Anyway, before niendelee sana, nataka nikupe nafasi tu itazame kwanza video yenyewe, kwa sababu nina mengi sana ambayo nataka kuzungumza leo kuhusu matukio ambayo tumepatana nayo hapa ya ndege kama hizi hapa. Most of the time unakuta makesi za maajali za ndege za kivita toka Kenya Police or military choppers hizi hapa, kesi zao za ajali zimekuwa nyingi sana, yani sio kama maybe ndege hizi zingine, na I'm not saying that sasa kuna ndege ambazo waga hazipati ajali, hapana, ndege zinapata ajali, but again hii hapa inabidi tuizungumzie leo, na nimefanya research yangu nikakuja kugundua kuna vitu vingi sana, kuna reasons behind hizi hapa kupata ajali zaidi kuliko hata ndege za kawaida hizo zingine. So hebu tuitazame kwanza full clip, alafu ndo tuendelee.
Sijaona ndege imehangaika hivi.
Alright, nina uhakika walifika vizuri kwa sababu kama ingetokea kitu kingine sasa hivi taarifa tungekuwa nayo. Hebu tulijibu lile swali la ni kwa nini kesi nyingi za ajali waga zinatokea upande huu mwingine, sijui military chopper imeanguka, sijui kiongozi mgani walikuwa kwa chopa fulani, sijui ikafanya nini. So nimejifunza na kuanzia leo na wewe pia nataka ukae nayo hii hapa kwamba mara nyingi zina operate kwa mazingira magumu sana, yaani mazingira magumu ya kazi, kwa sababu kitu cha kwanza, hizi ndege hazifuati tu sehemu yoyote, especially hizi ambazo zinabeba viongozi kama deputy president or hata president mwenyewe, kwa sababu utakuta kama sio kando ya milima, utakuta ni juu ya forest ama kando ya mabahari, ndo isigundulike kwenye rada, kwa sababu Watu wana missions tofauti tofauti. Tunaweza tukawa tuko hapa, kumbe kuna watu wana target deputy president or hata wana target president, ipigwe risasi iwe ni kesi nyingine. So sio watu ambao wana operate kwa njia safi tu, yani unaweza ukasema kwamba sasa jumbo jet fulani imetoka hapa Mombasa inaenda Nairobi, ama imetoka Kisumu inaenda Mombasa na nini na vitu kama hivyo, unaona eh? Inakuwa ni vigumu sana mtazamaji wangu. Sasa ukiachana na maeneo ya hatari ambayo sasa ina operate ndege hizi, kuna hali mbaya ya hewa. Hizi hapa za kijeshi haziwezi kusubiri eti sasa sijui jua liwake ama sijui ziruke sijui saa ngapi au hii mvua yani, ama sijui giza. Yani mission inaweza katokea sehemu yoyote tu na wao wametoka, unanielewa sijui. Kwa hiyo inakupa ugumu, yani hata kama wewe ndo rubani inakupa ugumu sana kwenye kuioperate. Haingoji. Sasa kwa mfano kama hapo unataka kuniambia eti ndege ingengoja ikae ilale hapo? Ah, haiwezi kusubiri, yani itatoka tu hivyo hivyo. Lakini pia kitu cha tatu nimegundua ni viwanja vibaya, yani unakuta sasa hawa ndo ataingia sehemu kuna vumbi sana, kuna sehemu zingine kuna mawe sana, kuna zingine barabara zenyewe fupi sana, udongo maybe inakuwa mbovu. Sio kama zile zingine zina runway safi, unajua natua hapa nitatua pale. Yani unaona hawa wanapitia njia zingine ambazo hata saa zingine hazieleweki. Unaweza ukaona pale ni sehemu pazuri sana, but unaweka ndege unaona kama inaenda chini, yani unajaribu kuinuka unaona inashikiliwa. So unaelewa ndege nayo ni one mistake inakuwa ni story nyingine tofauti. Umeelewa mtazamaji wangu? So I think kitu cha kwanza ambacho kinachangia hii hapa kuwa na shida ni mazingira magumu. Yaani mara nyingi sisi kupata hizo taarifa za oh ilikuwa hivi vile, ni mazingira magumu sana ambayo wanafanyia kazi. Lakini naambiwa pia kwamba kuna ukosefu wa mitambo ya usalama ambazo ni automatic. Unajua kama zile ndege zingine wanajua vitu vingi sana, as much as ndio zimetengenezwa kwa hali ya kisasa, yani imetengenezwa kwa teknolojia ya juu, but sio kama zile zingine. Hizi zina ugumu fulani, hazina mifumo vile kubwa au ya kompyuta ambayo inaweza inasoma zisigongane ama zikipitana hapa zitapitana hivi, unaona. Hizi zikitoka zimetoka, hata wanaweza kukutana hapo hewani, ni mtu apige hesabu atafuata huko au mwingine afuate huko, unanielewa? Sio kama hizo zingine. So zingine pia zina teknolojia za zamani, kwa sababu ni ndege za zamani. Ndege sio kitu cha kubadilisha eti kila baada ya miaka 2 unabadilisha. Hapa kuna ndege za zamani sana bado zina operate, zinatumika. Sasa unakuta mfumo ni za kipindi cha nyuma sana. So hata kujua kama mvua itakuwa sehemu fulani pale tuhepe au ni inakuwa ni vigumu. Ndio maana unakutaga yeye ilikuwa ni juu ya forest fulani ikawa imeanguka chini na mambo kama hayo. Nimemwona nani ana ndege yake chopa, anaitwa Baraza Kimilili, mbunge wa Kimilili, ana nani, ana chopa yake hapa anasumbua nayo hiyo chapa, sio kama mmeiona hiyo ndege, ni kadogo hivi.
Ona, hakuna haja.
Sema ana enjoy sana Didmus. Didmus ana enjoy tangu ananunua hii chopa. Ah, ameenjoy sana maisha. Lakini pia kwenye research yangu hapa, mara nyingi operation ni ya mtu mmoja tu, ni mtu mmoja ndo anaweza akawa anaipaisha au ndo anaiendesha, si ndio? Kwa sababu sasa ni sio kitu cha watu wengi, eti upe huyu aendeshe huyu, sio gari, ni kitu cha mtu mmoja. Sasa na sisi tulivyokuwa binadamu, chochote tu ambacho kinakuwa operated na binadamu afu ushakuwa mtu mmoja, mtu hawezi kusema kitu kinafanyika hivi, ah, weka hivi. Sio kila mtu anaweza kaa anajua kila kitu. Unaweza kuwa uko vizuri sana, professional nini, unaelewa, lakini kuna sehemu unaambiwa, ah, oh, hiyo imefanyika hivi, kwani hujai kuendesha gari alafu you're like, mbona hii inafanya hivi? Not that ni kitu kubwa, but sema umesahau tu. So most of the time unakuta yani kama ikiumana kimeumana, hauna otherwise. Sio gari utakanyaga breki usimame uangalie kama ucheck kama kuna issue hapa hakijaenda vizuri. Yani hapo tukitoka tumetoka. Na kama ikiamua kurudi chini itarudi chini tu, mtafanya nini? Hakuna. Unaelewa? So operation of course ya mtu mmoja inakuwa ni blunder, inakuwa ni kitu kingine ambacho lazima pia kiangaliwe. Though nikirudi kwa military choppers zile, hizo kwanza zinakuwa na miondoko ya hatari. Mazoezi zinafanywa kukwepa maadui, kupinda ghafla, kuruka chini sana. Yani most of the time hivyo vitu. So unakuta nazo zinatakikana kuangaliwa, yani kushughulikiwa each and every time. Zimewekwa parking pale. Yeah, lazima ziangaliwe kwamba hii vipi irekebishwe hapa na pale. Unanielewa? So unajua tena one mistake tu kutoka kwa fundi, wewe umeisha. Sababu sasa kitu cha juu ndugu yangu, hata gari unaweza ukatoka nao ha? Gari tu unaweza ukatoka nao garage, lakini kumbe kuna kitu haikufungwa vizuri, ndio ushtukie tu gari, ah, kuna namna kama inatoa sauti ya ajabu. But ndege ni yani, ndege inataka umakini wa hali ya juu, umakini yani sio kitu cha kusema jamani, wewe washa twende. Ah ah. Mm-mm. Lazima yani ujue hapa kunaendaje na nini na mambo kama hayo. So nini tena sijawaambia kuhusu hizi ndege jamani? Hmm? Nini ukarabati wake mgumu, hizo kutengenezwa, ah, sio mchezo, sio vitu vya kubahatisha eti tumia tu hii kwa muda alafu tutaona tutafanyaje. Sio gari. Yaani kama huna kitu cha kweli inaweza ikawa imeisha nini, lakini sasa usipoiweka ile ambayo inatakikana then mambo yanaweza kawa mzigo kidogo kwa upande wako. But again, ndege za kijeshi pia zinaambiwa zinabeba sana mizigo ya na zinakuwa nzito yani. Sasa kwa hapo kwenye balance ndio kunatokea shida. Balance sasa inakuwa shida. Sasa kama ikitokea imelala upande mbovu, ufanye mistake, basi itarudi chini na itakuwa ni story nyingine tofauti sana. Anyway, sina mambo mengi sana ya kuzungumza, but again imepita muda I think kesi ya mwisho ilikuwa ni ya Ngeno, yes, ya mbunge Ngeno, sorry, Ngeno. Then nyuma huko kulikuwa na kina Ogolla, kina nani wale, tumepoteza poteza viongozi, tumepoteza poteza viongozi. Though kuna zingine zimefanyika but hatujapoteza watu, unakuta watu ndo wanaumia na vitu kama hivyo, but tunaomba Mungu bwana zisitokee situations kama hizo hapo, kwa sababu we ukionaga tu taarifa kwamba si ndege imeanguka hapo, unajuaga hapo kabisa kuna mtu ametuacha, and ndo kitu ambacho hatuwezi tukawa tuna maybe tunaombea maybe hawa viongozi. Anyway, mambo ni kama hayo. Maoni yako sio ni gani? Uniachie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.